Young Africans. Tukihama tukija kwa upande wa Simba Sports leo tena, kesho kibaruani dhidi ya Constantine ambayo kule Algeria ndo anaongoza ligi mpaka sasa hivi, amecheza michezo mitano, amegawa dozi ya kutosha, ingawa watu wengi wanasema uwiano kati ya magoli ya kufunga na kufungwa ni kama vile safu yao ulinzi haiko sawa, ni kuna namna inaruhusu sana magoli. Pengine unaiona Simba yako kwenda kuchukua alama tatu mbele ya vigogo Constantine?
Constantine ni klabu kongwe sana kwa Algiers pale. Ni klabu naweza nikasema ni klabu ya karne kwa mafanikio, ni klabu ambayo kidogo imetuzidi kwa sababu nadhani wao walishai kuchukuaga kombe. Kwa hiyo kwa upande wangu mechi itakuwa ni ngumu sana. Ukiangalia kwanza wana ile nyumbani watazamaji, dimba lao la Chidi Abdullahi lina uwezo wa kuchukua watazamaji 22,000, lakini sisi Simba nadhani pressure za mashabiki hizo, tumeshacheza viwanja vingi sana ambavyo ni viwanja vigumu na tukaenda kupata matokeo, pengine tukaweza kupata hata draw. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu sana. Mimi kwenye mpira kwanza tunaenda kucheza na mtu ambaye wote tumepea point. Yeye ana point tatu, tena yeye ana faida kwa sababu point tatu za yeye amezipata ugenini. Anaenda kucheza leo uwanja wa nyumbani ambao tunasemaga zile home advantage. Inatakiwa utumie uwanja wa nyumbani kwako kwanza kupata alama tatu za muhimu. Pengine ukija ukipata tisa, achana na ambazo utazipata ugenini. Issue ya kwanza uchukue alama tatu pale. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu sana kwa sababu mechi ambayo itatofautisha nani awe juu ya mwenzake. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana kwa upande wangu mimi. Constantine wako vizuri sana, ukiangalia na wenyewe pia wana mpira mchanganyiko hivyo hivyo. Napenda kumzungumzia Osama ambaye ni beki namba 2, ni silaha kubwa sana ambayo kocha wao anapenda sana kuitumia beki namba 2, lakini ni kama kiungo vile ambaye mshambuliaji, lakini mtu vibaya mno, anaitwa Osama pale. Nadhani utaenda kumuona pale, ni mtu kweli kweli. Kwa mimi kwa upande wangu kocha anatakiwa twende tukamheshimu kwanza mpinzani kwa sababu ni timu kubwa na ni timu ngumu sana. Tukamheshimu mpinzani, tupange formula ambayo hatuendi sana kwa upande wao, tukawasome wachezaji ambao wana uhatari. Kipindi cha pili tunaweza tukaja tukazifungua silaha zetu. Issue ya kwanza ni kwenda kudraw. Kama itawezekana kupata matokeo itakuwa ni mazuri zaidi kwenye makaratasi kwa baadaye tutakuja tuhesabie pointi tatu au pointi moja inaweza ikaja ikatuvusha kwenda daraja lingine, japokuwa mechi itakuwa ni ngumu sana sana. Tuache asilimia 15 za maajabu. Simba naye anaweza kushinda kwa sababu ni wanaume 11 ambao wanaenda wanapambana na wale wana quality sawa na Simba. Kama wataenda watacheza, udhaifu ukija ukipatikana, tunaweza tukaenda tukawafunga, japokuwa timu hii sioni kama tunaweza tukapata nafasi nyingi, tunaweza tukapata nafasi nyingi sana za kwenda kuwaona wapinzani kutokana na safu yao imara, kwa sababu haya mashindano wao wanacheza kwenye ligi ya Algeria, sisi tunacheza kwenye ligi ya Tanzania. Of course zile nafasi ambazo wao wanaweza wakakupa wewe, kwa sababu mashindano ya kimataifa kila kitu kinaenda kubadilika moja kwa moja. Unajua mtu mwingine anaweza kusema mbona wana matokeo mabaya au wana matokeo mazuri, aina ya ligi ambazo wanacheza nao wale wenyewe kwa wenyewe wamezoeana. Sisi tunaenda kucheza moja kwa moja, tumetoka kwenye ligi yetu ya Tanzania, pengine hatujuani, tunaweza tukawa tunaruhusu nafasi nyingi sana za kutengeneza. Kwa kocha aende kwa kuheshimu, pange kikosi chetu vizuri kabisa, twende tucheze kwa tahadhari. Tunaenda tunashambulia kidogo, tunaenda kuja kujilinda. Sisi pointi moja ugenini ni ushindi tosha sana.
Bwana ule pengine turudi nyuma mchezo uliopita dhidi ya Bravos. Kipindi cha pili tuliona baada ya Bravos kufufuka, wengi ndo wakaanza kuiona Simba kama vile bado, mbali na kupata goli moja ambayo lilipatikana kwa mkwaju wa penalty, lakini namna ambavyo ilikuwa inatengeneza nafasi ni kama vile mashabiki wengi hawakuridhishwa na namna ambavyo Simba alikuwa anacheza. Pengine tukilireti mchezo uliopita na tukiangalia namna ambavyo Constantine anacheza very tough, unahisi bado kutakuwa na changamoto ya kutengeneza nafasi na namna ya kuzitumia? Maana tuliona nafasi zinatengenezwa japo kwa uchache, lakini vile vile hazikutumika ipasavyo.
Unajua udhaifu ndo makosa, yani ndo unapojifunza sehemu yoyote, hata ukidondoka unajifunza kwamba kumbe niliteleza, inatakiwa nivae viatu vya namna gani. Kwa hiyo udhaifu ambao of course tuliuonyesha siku ile, japokuwa mechi hizi ni mechi za kimkakati. Of course hazikuhitaji labda ucheze mpira mwingi wa kuvutia, hakikisha kwanza umepata pointi tatu hata kama umecheza vibaya. Japokuwa watu wengi sana walitusodoa kutokana na aina mpira ambao tulicheza. Kila muda mimi mwenyewe nilikuwa uwanjani nilikuwa natamani mpira uishe dakika ya 50. Refa tunakaa mbali kuja kuangalia mpira.
Dakika ya 50 Walikuja wakafufuka sana.
Wanatamani mpira uishi.
Issue nyingine ambayo nadhani siku ile tulikuwa tuna delay sana kwenye eneo la kiungo akicheza Fabrice Luamba Ngoma. Kama timu inahitaji kushambulia, nadhani Debora ni muhimili mkubwa sana, anafaa kwa sababu ya kusukuma mashambulizi yaende kwa haraka zaidi. Ngoma of course kama timu labda imepata ushindi anakuwa anatufaa sana wakati huo kwa kulinda, kwa sababu mipira mingi ilikuwa ina delay. Ndio maana unaona kipindi cha pili jamaa walikuja na nguvu kubwa, na kama wangelipata lile goli lingewaongezea nguvu sana. Pengine tulikuwa hatuyasemi haya tunaozungumza, pengine ilikuwa ni kufungwa au kwenda kudraw mechi, lakini tunamshukuru uimara wa golikipa wetu kwenda kudakia penalti, kwa sababu jamaa walikuja na nguvu kubwa sana. Hasa na lile goli kama wangelipata, basi ingekuwa ni mara mbili ya kile ambacho tumekiona. Issue ya kwanza tuwaheshimu wapinzani moja kwa moja, hatukuwaheshimu wapinzani wetu ambao moja kwa moja tunacheza nao. Kwa hiyo ni mapungufu ambayo yameonyesha kocha aboreshe tu zile sehemu chache ambazo moja kwa moja zilikuwa zinaonekana kuvuja, namna ya utengenezaji wa nafasi. Nafasi kama timu haitengenezi nafasi, hata kama uwe na masteka 90 wanaojua kufunga, kama timu haitengenezi nafasi moja kwa moja huwezi kufunga. Unaweza ukawa na steka moja, lakini watengenezaji wa nafasi ni wengi, unaenda kwenda kufunga. Kwa hiyo nadhani kocha ameyaona hayo kwenye kiwanja cha mazoezi, ameenda ameyafanyia mazoezi pale penye udhaifu, nadhani amepaziba. Kwa hiyo mechi ya leo ambayo mechi ya kesho ambayo tunaenda kuona ni vitu viwili ambavyo viko tofauti, ambavyo moja kwa moja tunaweza tukaona ni kitu cha tofauti ambacho tofauti na kile ambacho tulikiona kwenye mechi ya Bravo. Kwa hiyo mechi ya Bravo imekuwa ni kama fundisho kwetu, ni tuition. Sasa tunaenda kwenye mtihani ambao ni dhidi ya Constantine.
Wile mpaka sasa unaiona Simba Sports ikiwa na kikosi cha kwanza?
Hapana, sijaona bado kikosi cha kwanza. Ukiniambia tu mimi nikutajie first 11, naweza nikakutajia kwenye back line ambao tutaanza na goalkeeper kushoto na kulia Mohamed Hussein. Hiyo nadhani hata kocha yoyote, hata kocha akizaliwa leo akija pale ataanza na Mohamed Hussein. Mohamed Hussein na Kapombe, ukiachana na Juma Jabu na Saddak Nsajigwa, hakuna kwa miaka hii 10 beki bora kama Shomari Kapombe kulia kushoto Mohamed Hussein. Hakuna yani beki bora kama hizo, ukiachana na Juma Jabu na Shadrack Nsajigwa ambao wenzetu walishai kutupita. Hapo kwenye backline naweza nikakutajia, lakini kwa kule mbele kocha wetu hapatabiriki. Kocha wetu sisi ni msema kweli sana, hata vijana wake ndio maana unaona anaelewana nao sana. Kama mechi kiufundi, mechi ya leo ya Constantine inamhitaji Awa, haimuhitaji nani Ulastamani Kibu Denis, anakuambia moja kwa moja mechi ya leo kiufundi naanza na huyu, wewe utanisubiri kwenye mbao ndefu. Ndio maana unaona kocha wetu moja kwa moja anapendwa, ndio maana unaona bado anaonekana kutengeneza kikosi, bado ile first 11 ambayo unasema hii itacheza leo, hii itacheza kesho, mimi nitakuwa na sabu zangu tatu, bado hajapata. Ndio maana dirisha letu bado liko wazi, zile sehemu ambazo bado zinavuja vuja lazima tuweke mtu imara. Ndio maana unaona sisi wachezaji wetu bado ni wachezaji wa kawaida, hatuna wale wachezaji ambao wana high profile. Kuwepo kwa Elie Mpanzu pale nadhani atakuwa anadondosha maarifa kwa Edwin Balua na kwa Ladack Chasambi ili kusudi na wao wakae kiutu uzima zaidi. Unaona nani anapewa nafasi sana za kucheza Chasambi, lakini bado haonyeshi ile quality na kwa nini nipo kwenye klabu ya Simba niipambanie nembo yangu ya klabu ya Simba. Kwa hiyo dirisha letu ndio maana bado liko wazi, tunaonekana bado tunatengeneza, hatujapata lile jeshi la kwenda kupigana kwenye kila vita kwamba vita hii inashinda, vita ile bado nashinda. Maana unaona kocha leo anajaribu kumwanzisha Edwin Balua, kesho anakuwekea mtu mwingine tofauti hivyo, anajaribu kuchanganya changanya viungo. Issue kubwa ni moja, tupate ile ladha ya mchuzi ambao utakuwa ni mchuzi imara.
Wile, turudi nyuma kidogo wakati wa kocha Robertinho, Roberto Oliveira maarufu kama Robertinho, mzee wa pira la Objective. Wakati anafundisha Simba mpaka tunakaribia nusu msimu alikuwa bado hajapata kikosi cha kwanza, na kilichopelekea ni dhahma mkala rongo zenu tano na ubingwa mlikosa, na bado timu haikutengamaa. Sasa hivi tunaelekea pia kwenye dirisha dogo la usajili Januari, na hapa tunazungumza Disemba. Toka ligi inaanza mpaka sasa hivi Simba hamjapata kikosi cha kwanza. Unahisi katika benchi la ufundi kuna namna ya udhaifu ama ni mfumo ambao Simba pia mmejiwekea? Unahisi viongozi wamejiwekea kwamba tupige zigzag hivi mpaka itakapoelekea mpaka mtakapomaliza nyie msimu kwamba kikosi cha kwanza mtakitafuta msimu unaokuja?
Hapana, unajua sasa hivi hatujapata first 11 kwa muda mwafaka kutokana na sisi tumesajili zaidi ya wachezaji wapya 10 kama sikosei. Moja kwa moja wameenda. Pamoja na wachezaji 10 hao, kocha pia naye. Kwa hata pre-season akupata ule muda mrefu sana wa kukaa kikosi. Kwa kadri siku zinavyozidi kwenda na muda wa kusubiri, mechi inakuja inakuhitaji. Unaona moja kwa moja pre-season, lakini kuna mechi ambazo moja kwa moja zinakuhitaji. Hicho ndio kitu ambacho kimetufanya tuchelewe kuipata ile first 11 ya moja kwa moja, kwa sababu unaona moja kwa moja wachezaji wengine wanakuja dirisha dogo, bado mwenyewe kocha unaona tulikuwa na yule Fred Funga Funga, moja kwa moja akamwambia Hapana, huyu nataka mtu kama Ateba. Unaona moja kwa moja wachezaji wengi sisi tuliwasajili walikuwa ni wachezaji wa viongozi, so wachezaji ambao wa kocha ambao moja kwa moja anaenda na wataka. Unajua kila kocha anatamani kufanya kazi na mtu fulani, kwamba mimi kwenye mfumo wangu na falsafa zangu moja kwa moja mtu fulani anaenda kunifaa. Kwa hiyo unakuta wachezaji wengi ni viongozi pekee ambao wamesajili moja kwa moja. Ndio maana Fadlu amempa muda mrefu wa kwenda kuiandaa project ya Simba, kwamba hii Simba ni ya kutoka hapa kwenda hapa na inatufikisha hapa. Ndio maana unaona bado pia dirisha dogo kuna tetesi nyingi sana za kiungo, sio kiungo ambaye viongozi wamemsajili, anataka kiungo wake yeye ambaye kutokana na namna ya uchezaji na kumlisha striker moja kwa moja. Ndio maana unaona moja kwa moja hatujaipata ile first 11, imekuwa bado mambo ni zigzag. Na Fadlu mwenyewe kwenye maongezi yake anasema bado anatengeneza, pengine tumpe muda pia, akija akitengeneza kuna timu zitakuwa zinapigwa hata goli 7 mpaka 10.
Mwalimu afanye nini? Tumalize na hapa. Mwalimu afanye nini katika mchezo wa kesho ili mnyama Simba Sports Club aweze kuondoka na alama tatu? Ukiwa kama mdau wa soka na mtu ambaye unalifuatilia soka kwa ukaribu zaidi, mwalimu afanye kitu gani cha ziada ili muweze kuondoka na alama tatu?
Kitu cha kwanza, wachezaji kwanza anatakiwa wajenge psychology. Unajua siku zote mpira unachezwa kwenye ubongo, miguu ni vitendea kazi tu kama gari tunavyoliona na matairi. Issue ya kwanza psychology kwa wachezaji kwamba hii ni vita ya wanaume 11, nyie na wale ni sawa. Kwa hiyo natakiwa nendeni mkapambane vita. Tulichokifanya mazoezini kileteni tu uwanjani. Mimi mfumo wangu pendwa nadhani apange tu 4-4-2 ili kusudi pale mbele awepo Dese Mukwala, awepo pia na Leonel Ateba, ili kusudi wale mabeki wasipate utulivu wa kupiga piga sana mipira ije kwa upande wetu. Unajua ukiwa unakaba sana pia unaruhusu mashambulizi, na maana mpaka beki tano wanaweza wakasimama kwenye mstari wa katikati ya uwanja ambao unaona moja kwa moja mpira utakuwa unachezewa kwenye nusu yenu ya uwanja. Kwa hiyo nadhani akicheza 4-4-2 Dese Mukwala kwa mikimbio yake na Leonel Ateba anapofanya genius movement, nadhani watakuwa pia na wao wanauoga kwamba huyu jamaa yuko vizuri. Nadhani tunajua uimara wa Leonel Ateba, nadhani hata Baka kuna kipindi japokuwa walishinda, lakini kuna muda alikuwa anataka kutapika supu. Kwa hiyo nadhani akienda akiwachezea pale wale Waarabu ile kwa alas kidogo, nadhani utulivu pia na wao watakuwa wanakosa moja kwa moja. Kwa hiyo tunaenda kushambulia pia tunaweka ile backline ya watu wanne pia pale isipanguke panguke sana. Tutakuwa tunaenda tunashambulia, mtu anakuja kuziba eneo, kwa sababu pia mabeki wetu wa katikati nikimwongelea kama Chefondo Malone pia naye ni beki ambaye anaupenda sana mpira. Anaweza akasogea, basi anaposogea mtu wakuja, yani wao wanakumbushana wenyewe wachezaji kama wachezaji, mtu akuja kumzibia nafasi ili kusudi eneo liwe salama. Nadhani kwa upande huo tunaweza tukaenda tuka win matokeo au kupata hata alama moja, lakini sitamani kabisa Simba tuende kufungwa, na kikosi pia cha kuweza kuzuia tusifungwe tuko nacho.
Bwana, asante.
Shukrani pia.